Absalom Odhiambo Onyango, MCA Korogosho Ward. Kuamkia leo na juzi nimeona propaganda inaendelea hapa Capital City of Nairobi ya kwamba mimi Matakwei ati nilimobilize vijana wakuje wapigane na wale maprotesters ambao walikuwa wanafanya nini, wanafanya maandamano town. I want to appeal to Nation Media. Leo asubuhi mumechukua jina yangu na mkaweka kwa front page ya gazeti kuniharibia jina ya kwamba mimi nilimobilize vijana wakuje walete vurugu Capital City of Nairobi. And I want to appeal to Nation Media. Tutaka mutoe kama mko na evidence ya kwamba mimi Matakwei nilihusika na hii mambo, mutoe evidence. Na kama sivyo, I'm going to sue you guys kwa koti. Because mambo ya kuniharibia jina mimi sitaki. Hii mambo polisi mulikuwa na wao watu na nyinyi mnajua hao watu walikuwa watu wagani. So hii mambo ya kuniharibia jina mimi sitaki kusikia. Ikinafanyika kila siku Nairobi. Hata ile maandamano ya juzi walisema mimi nilihusiana hapa kuchoma city nikapatiwa sijui 5 million. I want to say jina yangu si jina ya kutumiwa. Jina yangu si jina ya kutumiwa, and I want to quote. Mimi nilisema kwamba Nairobi kama maandamano itakuwa ikuwa ni maandamano ya amani, because I have friends wale wanafanya kazi Capital City of Nairobi, wanafanya biashara. Wakati natembea hapa nje wananiuliza, mheshimiwa, watu wanakuja maandamano, wanakuja kuvunja duka zetu, tumekopa loan, tumeshindwa kulipa loan. Even today ile maandamano ya kwanza ya Gen Z hakuna mtu ambaye mpaka leo hajaifungua biashara. So mimi nilisema maandamano tujakataa, maandamano inakubalika kwa katiba, lakini si maandamano ya kukuja kuangamiza mtu. Mtu amekopa loan, umekuja umebeba vitu zake zote umeenda nazo. Hakuna mtoto wa kupeleka shule, hakuna bibi wa kulisha. Ukibeba stoki yake, huyo mtu ataelekea wapi? So mimi nilisema tunataka amani Capital City of Nairobi. And I want to appeal to watu ambaye wanaandamana. Andamana kwa amani. Wacha tukuze ile mambo ya South Africa. Polisi anapatia mwandamanaji escort mpaka mahali anaenda. Lakini hii yetu ya Kenya, watu wanapanga maandamano, wanakuja wanaanza kuharibu vitu za watu. Sisi kama Nairobi County tumetengeneza vitu hapa juzi, nilisema ma dustbins. Unapata mtu anang'oa dustbin. Dustbin imekukosea nini? Mtu anaenda kwa duka ya mtu anavunja, imekukosea nini? Ndio maana mimi nilisema we must protect this capital city of Nairobi. Nairobi ni yetu sisi wote, Kenya ni yetu sisi wote. So I want to appeal to DCI. Kama nilihusika kwa mambo ya kupanga hii maandamano, you have my contact. Mnajua nilikuwa wapi hiyo siku, nilikuwa nimeenda wapi. Na nilikuwa KTN live that day. Ninataka munichunguze, muangalie niliongea na nani, nilitumika na nani. Nobody. Nobody. And I have my phone. Trace my phone. Hiyo ujinga mimi sitakubali. And I want to dare nation. Umeniharibia jina and I am going to sue you in a court. Because huwezi andika kitu hivi hivi unasema ati mimi nilihusika kufanya kuleta vijana town. How? Prove me wrong. Prove me wrong. Thank you.